Mzazi lakini kwa nataka utoke humu. Toka. Mtoto mkubwa. Ng'ombe wewe, kenge, usiokuwa na adabu. Nishakuacha, nishakuacha.
Kuna nini?
We acha tu, maisha yanafanya mwanangu azurure kwa kukosa uwezo wa kumsomesha.
Ondoa shaka, mimi nitakusaidia kumsomesha.
Jamii ina wajibu wa kuwasaidia watoto walio katika mazingira magumu ili waweze kutimiza malengo yao.
Tangazo hili limeletwa kwenu na kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kuamrisha mema na kukatazana mabaya ili kuimarisha umoja na mshikamano wa jamii ya Zanzibar, hususan kipindi hichi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa Jitimai ya kimataifa iliyofanyika Fuoni mjini Zanzibar na kusema serikali inatambua mchango wa taasisi za dini katika kulinda maadili na amani katika jamii na itaendelea kuziunga mkono.
Nimefarijika sana kuwa nanyi kwa mara nyingine katika jitimai hii yenye lengo kuu la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hakika hii ndiyo dira kuu ya Uislamu. Uislamu unatutaka kueneza dini yetu kwa misingi ya elimu, mawaidha na hikma, lengo likiwa jamii iweze kuongoka na kubaki katika maadili mema na uchamungu. Natoa wito kwetu sote tuendelee kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ikiwa ndiyo lengo kuu la ijtimai hii, kama alivyotuagiza Mola wetu mtukufu katika sura ya Al-Imran aya ya 104 alipotuamrisha kuwa liwepo kundi miongoni mwenu linaowaita watu katika kheri na linaamrisha mema na kukataza mabaya, na kwamba hao ndio waliofaulu. Napenda nikuhakikishieni kwamba serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa viongozi wa dini na taasisi za dini hapa nchini katika kuimarisha amani ya nchi na maadili kupitia mafundisho mbalimbali mnayoyatoa. Kwa msingi huo, serikali itaendelea kushirikiana na viongozi na taasisi za dini katika kuhakikisha wananchi wanatunza amani kwa kuzingatia maadili yetu na kujiepusha na vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria ili nchi yetu ibaki katika amani na iweze kupata maendeleo zaidi.
Akitoa salamu za mataifa yaliyoshiriki katika jitimai hiyo, Amiri Almasi Abdallah amesema wageni wamevutiwa kuja Zanzibar kutokana na amani na utulivu uliopo pamoja na juhudi nzuri zinazofanywa na viongozi wa nchi hii.
Hapa kuna umma uliotoka Kenya, Burundi, Uganda na watu wa Malawi wanakuja, lakini wamekwama mpakani Kyela, lakini taarifa walizotuletea asubuhi kwamba wao wako njiani wanakuja, wanaweza wakafika hata leo jioni wakaungana na sisi pamoja. Mtume aliambiwa na Allah, fabi rahmati minallahi, na kwa rehema zake Allah, linta lahu, umekuwa mpole kwa watu. Ndiyo rais wa Zanzibar alivyo. Sasa haya yanatuvuta sisi kuja hizi nchi zingine. Usione hivi Mheshimiwa Rais ukafikiri labda ni mawaidha tu, na wanavutwa kwa sababu ya akhlaqi ya rais wa nchi ile. Mheshimiwa Rais, kuna mambo unayafanya wewe unaweza kuona mambo ya kawaida, lakini katika East Africa nzima hii ni nchi ya Zanzibar peke yake ambao jitimai zetu zinafunguliwa na rais.
Kwa upande wake, naibu mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi amesema viongozi wa dini wana jukumu kubwa la kuelimisha umma juu ya umuhimu wa kulinda amani na mshikamano katika jamii.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Katika kuumbwa huku tumeumbwa wanadamu na majini na tukapewa taklifu. Yani taklif, Watu wa usuli al-fiqh wanasema fanya usifanye, ndo taklifu ilipo hapa. Sasa ili tuweze kumshukuru Allah kikweli kweli, turejeshe shukurani zake kwetu, shukurani zake kwetu sisi, basi tunatakiwa tumshukuru Allah kwa neema hizi ambazo ametupa. Na uhaki wa kushukuru ni kufanya amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Kwa Kiarabu anaita imtithalu awamiri wajitinabi nawahihi. Tukifanya hivyo basi tutakuwa tumemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe waaminifu wa amana. Allah anatutaka tuwe waaminifu wa amana. Anatuambia inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Sisi viongozi wa dini tumebeba dhamana na amana ambayo tunatakiwa tuifikishe kwa waumini wetu. Lakini kubwa katika hili, sisi viongozi tunatakiwa tuwafikishie wananchi wenzetu umuhimu wa amani hii ambayo tulokuwa nayo, tusije tukaichezea jamani. Amani, amani, amani.
Ijitimai hii ya kimataifa ya siku tatu imewakutanisha waumini kutoka mataifa mbalimbali yakiwemo Kenya, Uganda na Malawi pamoja na Tanzania bara. Katika kipindi hicho, shughuli mbalimbali za kidini zitafanyika ikiwemo dua maalum ya kuliombea taifa na viongozi wake. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji kutoka popote ulipo kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.